Pamoja na jitihada za serikali kupambana na ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini bado vitendo hivyo vinaendelea visiwani Zanzibar. Kama utakumbuka, hivi karibuni KTV iliripoti tukio la mtoto mmoja maeneo ya Tunguu Wandani kisiwani Unguja kubakwa kisha kuuliwa na kutupwa karibu na nyumba yao. Na hii ni huko Pemba ambapo binti mmoja ajulikanaye kwa jina la Salma mwenye umri wa miaka 22 ambaye amekutwa amebakwa na kuuawa kikatili na kutupwa kwenye kisiwa cha Fundo huko kisiwani Pemba. Kamanda wa polisi kutoka Pemba Hassan Nasiri amethibitisha kuwa ni kweli tukio hilo limetokea na hapa anaelezea tukio lilivyotokea.
Ongea naye. Ni kweli tukio limetokea na ni tukio baya, ni tukio ambalo mtu alibakwa na mtu au watu na akaburuzwa mpaka pwani na wakawa wamembena shingo na kumuua. Upelelezi unafanyika. Wananchi walifikiri kwamba amekufa, lakini upelelezi tukasema huyu ameuawa, tukapaona sehemu aliyoanza kufanya ile vurugu, sehemu aliyovutwa, kwa maana sehemu aliyobakwa na walipombena na wakamtupa mpakani. Huo ni upelelezi. Tukishapata clues katika eneo la tukio, ndo hapo tunaanza taratibu za kutafuta wahusika.
Kufuatia matukio yanayoendelea kujitokeza ya udhalilishaji na mauaji ya kikatili visiwani humo, Naibu Waziri Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Shadia Mohamed Suleiman, wakati akizungumza na KTV ofisini kwake Mwanakwerekwe, amesema kuwa tukio lililotokea hivi karibuni kisiwani Unguja na lililotokea huko Pemba limewagusa sana na kupelekea kufanya kikao cha dharura na mahakama, mwanasheria mkuu na jeshi la polisi ili kuona njia gani ya kupambana na wahalifu wanaofanya vitendo hivyo vya udhalilishaji.
Kama tunaona kwamba sasa hivi labda hawa watendaji wahalifu wanaofanya mambo haya wameona kwamba unapobaka ukambaka ule mtu ukamwachia, ukishtakiwa unajulikana na adhabu katolewa. Lakini sasa hivi tunahisi pengine wanaona labda ukishabaka ukishaua ndo labda sheria itashindwa kuchukua. Hii ni serikali ina mkono mkubwa, ina taratibu, ina njia nyingi za kuweza kufanya utaratibu wa masuala yanapotokea na kuweza kumtia hatiani yule mtu aliyefanya.
Kuna masuala ambayo yanatokea mitaani, watu wanazungumza, wanasema kuwa kesi ikishatokea, mhalifu amebaka, anapelekwa kituo cha polisi, lakini siku mbili siku tatu anaonekana bado mitaani. Sasa nyie kama wizara mnalizungumziaje swala hilo? Pengine ni askari hawafanyi kazi yao ipasavyo, ama kuna tatizo gani ambayo inapelekea sasa wale watu wanakuwa wanapelekwa mahakamani siku mbili tatu wako mitaani?
Ni kweli sana nani, ndugu mtangazaji, kwanza nikushukuru kwa swala lako zuri ambalo swala hili kila siku mimi nalizungumza wakati popote ninapopata fursa ya kuzungumza. Hata jana nilitolea ufafanuzi jambo hili. Na hivi karibuni sheria imepita katika mambo 11 ambayo yaliidhinishwa yatakuwa hayana dhamana likiwemo hili. Lakini umesema kwamba unaweza kukuta kwa muda, pengine si muda mrefu, mshtakiwa unamkuta nje anatembea. Hili niseme siwezi kuwatupia mzigo au lawama askari polisi, hapana. Askari polisi wanawajibika na wanafanya kazi zao vizuri, isipokuwa tatizo liko kwetu sisi wananchi.
Mtazamaji, ikumbukwe tu kuwa hili ni tukio la pili la kubakwa kikatili na kunyongwa, ambapo moja lilitokea hivi karibuni Tunguu Unguja na jingine hili kutoka huko Pemba.